Kuu nimekuwa Dar es Salaam kwa sababu ya kazi hii. Nilienda Manyara Arusha kwa ajili ya kumzika mwenzetu Mheshimiwa Magoma ambaye alifariki, na baada ya hapo nilirejea Dar es Salaam haraka sana. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, nimekaa sana Dar es Salaam. Nafikiri tukimaliza tukio hili leo, nafikiri kesho naweza nikakamata mwewe nirudi kwanza Arusha Mheshimiwa. Mpaka waifu anaanza kuniuliza mbona umekaa sana Dar. Sasa nimekaa muda mrefu kweli kweli. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kazi uliotupa ni kazi tumeifanya kwa bidii sana. Nawashukuru sana wenzangu kamati, tumeweka commitment ya hali ya juu sana. Na mara zote tumekuwa tukiambiana na tumekuwa tumekuja ofisini kwa katibu mkuu mara kwa mara kwa kweli. Yaani tukipata jambo linahitaji masuala ya kisera, sheria na utaratibu wa kichama, mimi nimefanya vikao na katibu mkuu na naibu katibu mkuu mara nyingi sana kwa ajili ya kutoa direction. Pengine kuna wakati tulitaka kwenda mbele zaidi, katibu mkuu akawa anasema hapana, hii hebu rudini nyuma kidogo. Kwa hiyo na katibu mkuu nakushukuru sana, umekuwa msaada sana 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 kutoa mwelekeo mzuri. Sio kitu wengine ni wajasiriamali, unaweza ukatutuma tukatafute fedha, kashangaa tumekuletea kwenye gifeki hapa, nikwambia hizi tukiziuza tutapata faida, lakini katibu mkuu alikuwa anajaribu sana kubalance. Mheshimiwa Mwenyekiti, tulianza kazi, tulifanya vikao, na leo kabla sijaanza kusema tulifanyaje kazi na mambo gani tunaleta hapa, Mheshimiwa Mwenyekiti, niwapongeze sana Amani. Huu ukumbi Mheshimiwa Mwenyekiti umeandaliwa hapa kuanzia saa 8:30 mchana. Nilikuwa nimefanya booking ukumbi hoteli ya Sea Cliff, na nilipokuwa nimelala nilipigiwa simu asubuhi pale, kaambia mheshimiwa njoo reception. Kwa kweli nilikwenda nikakuta na maji yamevuja chini, kuna shoti ya umeme na zile AC wanajaribu kuzirekebisha. Wakaniambia kuna dharura, sasa tunaomba tupeane mpaka saa 5. Ifika saa 5:30 ukumbi ujao sawa sawa, hebu tufikirie tunafanyaje. Nilitoa taarifa kwa katibu mkuu na naibu katibu mkuu, lakini management ya Sea Cliff ilichukua wajibu wa kutupeleka Coral Beach. Wakati huo mimi nilikuwa nafikiria kwenda Hyatt na nilishapiga simu Hyatt na Serena walisema hawana venue. Uongozi wa Sea Cliff ulitupeleka Coral Beach. Tulikubaliana na Coral Beach na tukaweka commitment, na nikampigia naibu katibu mkuu nikasema elekeza viongozi kwamba tutafanyia kikao chetu Coral Beach Hoteli. Na hapo mheshimiwa alienda, alikuja, nikawapa majukumu mimi nikaondoka. Baada ya masaa mawili iliingia simu kwamba kutoka kwa bwana anaitwa Fanuel, nafikiri ni conference manager pale, akasema amepokea simu, amepokea taarifa kutoka katika management ya kwamba pale hatutaruhusiwa kufanya kikao chetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa disappointed sana, nilitaka niahirishe ili tukio tulipeleke Jumapili, lakini naibu katibu mkuu alisema lazima tulifanye, na mimi nikasema kama lazima tulifanye, nafikiri nilifanya call na kamati yetu ya kuwaambia kwamba kuna jambo hili limetokea. Tulifanya call kama dakika 20 nafikiri Dasuri. Kamati ikasema kama tutafanya, wale wanaosimamia hilo jambo kufanyika basi lifanyike katika kiwango cha 5 star. Na mimi nilipeleka message kwa naibu katibu mkuu nikasema wajumbe wa kamati kuu na kamati ya fedha inasema kama tunafanyia makao makuu basi kuwepo na kiwango cha hali ya juu sana. Na Suzi hapo alisema sisi tutatangulia kule kwa ajili ya kwenda kusaidiana. Mimi nilikuwa nimelegea kidogo. Sasa nimekuja hapa niseme tu kwamba hata kule tulikokuwa tunataka kufanyia hapa pasingeonekana kama hapa kabisa, japokuwa ni hoteli za nyota 5, lakini kule tulikuwa tumekaribisha watu 80 100, sio kamati, watu 100 tu, labda viongozi wa mkoa wa Pwani kidogo, kwa sababu tukio ni kidigitali. Lakini hapa hivi viti vilivyoko Mheshimiwa Mwenyekiti ni zaidi ya viti 200. Maana yake ni kwamba kule tungebasti na pengine labda jambo lisingekuwa na ubora kama kwa. Amani, nikupongeze sana. Nikupongeze sana kwa kweli, kazi ni nzuri sana. Ama sio jamani kamati? Mheshimiwa Mwenyekiti, leo hapa tunazindua kitu kinaitwa Tone Tone, na hata hilo jina kulipata Mheshimiwa Mwenyekiti kukubaliana, tulirudi kwa katibu mkuu, sababu tulifikiria majina mbalimbali na target ilikuwa ni nini? Kwamba your small change can make a big difference. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiwa na watu milioni 1, ukiwa na bidhaa alafu ikawa ina faida ya shilingi 1000 moja, ukapata watu milioni 1 wananunua bidhaa yako kila siku, utakuwa unaingiza shilingi bilioni 1 kila siku. Kwa kimsingi Chadema tuna shida ya pesa, si kwa sababu yoyote lingine, ni kwa sababu wanachama wetu na wafuasi wetu hawajajua commitment yao katika kuchangia masuala ya kisiasa. Ndio sababu tuna shida ya pesa. Na tukakubaliana kwamba tutengeneze infrastructure za kumfanya kila mtu awajibike kuchanga kati ya 1000 na milioni 100 ama bilioni 1 akitaka. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, tulianza kutengeneza hiyo infrastructure. Tukasema hapa lazima tumwajibishe na lazima kila mtu nchi hii, ama ni mwanachama wa Chadema ama ni mfuasi wa mageuzi anayetaka mabadiliko katika nchi hii, awe au aone wajibu wa kuchangia kazi hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi tunachangia damu. Mheshimiwa Mwenyekiti, wewe ulikuwa ni mzima kabisa wewe. Leo Mheshimiwa Mwenyekiti unatembea mguu mmoja ni mfupi. Ungeweza kubaki Ubelgiji lakini umerudi hapa. Mheshimiwa Heche amechangia ndugu yake, ndugu wake aliuawa kwa sababu ya kazi ya siasa. Wengine mheshimiwa tumechangia mateso. Mimi nimekwenda polisi zaidi ya mara 100, nimekwenda magereza mara nyingi 2015 mpaka na 20, pengine nimekwenda mahakamani mara 4 kila mwezi miaka 5 mfululizo. Tumecompromise biashara, tumepata familia mpaka leo haziko nchini kwa sababu tuliondoka nchini kwa wasiwasi. Kwa kimsingi ni kwamba wafanyabiashara mnaonitazama, wakulima na watu mbalimbali, hasa nyie corporate, kama hamuwezi kushiriki katika maandamano ya kutafuta mabadiliko, hamuwezi kushiriki katika kazi za siasa kwa sababu mna shughuli nyingine mbalimbali, tunawaita kufanya commitment yenu ya kila mwezi ya kufanya hawa watu waweze kutembea. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama kuna chama watu wanapata matatizo makubwa sana ni chama chetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, wa makatibu wetu wa wilaya hawalipwi. Hakuna wilaya inayopokea hata shilingi moja. Watu wetu wanafanya kazi ya kujitolea. Ukienda ngazi ya mkoa, baraza la wanawake, baraza la vijana, hakuna mjumbe wa kamati kuu analipwa shilingi moja. Hata kanda, Mheshimiwa Mwenyekiti, zinapelekewa pesa ambayo haitoshi kuprinti karatasi moja. Arusha kule kanda ya kaskazini mpaka leo nafikiri tunadaiwa kodi takriban ya miaka kadhaa, ni kujichangisha sisi kwa sisi. Sasa pengine hatukuwahi kuwa tumetengeneza mkakati wa maana, ama huu mkakati upo lakini wananchi hawajatengenezewa culture. Mheshimiwa Mwenyekiti, kampeni tumekubaliana ni kampeni ya miezi 6 na lengo lake ni kujenga culture ya watu kuchangia fedha. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nimeshangaa sana Canada ama Marekani. Marekani, Trump anatoka kwenye chama ambacho ni tajiri sana na yeye ni tajiri sana, lakini members wa Republican wameweka commitment ya kuchanga kila mwezi. Mimi mwenyewe Mheshimiwa Mwenyekiti niliweka commitment ya kuchangia World Food Program, wakawa wanakata automatically pesa katika kadi yangu. Kwa leo Mheshimiwa Mwenyekiti, mkakati uliokuja nao na tutaomba utuzindulie ni kumtaka kila mwananchi ajenge, sio kuchanga leo, ajenge utamaduni wa kusaidia chama hiki. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kufanya hivyo diaspora wamefanya kazi kubwa sana. Tulisema lazima tutafute seed fund kwa ajili ya kuprocess ya mambo. Tulifanya nao mikutano miwili tu Clubhouse na tuliweza kupata zaidi ya milioni 20. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nimekuja hapa makao makuu kuangalia watu wanavyochanga. Mtu anatoa 500, 2000, 5000 na hela inajaa, hela inajaa kabisa.
Hatutaki bilioni 1 kutoka kwako, tunataka moyo wa wajibu wa kutoa pesa kila mwezi kidogo kidogo tu. Mheshimiwa Mwenyekiti, diaspora wamefanya kazi kubwa, lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa napoongea na wewe, lengo letu kwa upande wa diaspora ni kufikisha diaspora mpaka mwezi wa 5 1,000 ambao watakomiti average ya $50 ambao zitakuwa subscribe. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, nimeongea na wewe na katibu mkuu, diaspora vile vile tuna mpango wa kufungua Chadema diaspora kabisa kule, ambayo itakuwa ni kama angels ambazo watu watasubscribe, watakuwa wanakatwa kila mwezi, badala ya kumkumbusha kila mwezi watakuwa wanakatwa fedha kila mwezi. Sasa hivi Mheshimiwa Mwenyekiti, ninavyoongea na wewe, watu 40, na tulisema wiki hii twende mpaka watu 200 wameshakomiti subscribe za kila mwezi wakatwe, na hizo pesa zitumwe kwa ajili ya kusaidia shughuli za mageuzi. Lakini hapo mimi nimepokea tu simu mimi ya kwangu. Kuna mtu alinitumia message, Mheshimiwa Mwenyekiti, amesubscribe, anasema ana subscribe euro 250, kuna moja paundi 100, kuna wengine hapo nchini sema tuna subscribe kiasi cha pesa, na mfumo wetu unaruhusu kusubscribe na kwamba unaweza ukakatwa bila hata kukumbushwa. Lakini kufanya jambo hilo liwe bora, Mheshimiwa Mwenyekiti, tulitengeneza kitu kinaitwa Nimo. Nimo tulikibuni haraka haraka sana hapo ofisi ya naibu katibu, kwa sababu lazima tuanze kuengage watu kuingia, ambao sasa tunaiconnect na Chadema Digital. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna data za kutosha sasa. Nikuhakikishie mwenyekiti, tumetengeneza vile vile kupitia Instagram, kupitia mtu leo anaweza akakatwa pesa kupitia subscribe wa Instagram. Mtu anaweza akakatwa pesa leo kwa Telegram. Kwa kutumia Telegram tutalonja hapa baadaye Mheshimiwa Mwenyekiti, tutaona watu wa huko nje na wapi watakuwa wanajiunga na Telegram, alafu ile Telegram ya Chadema inawapeleka moja kwa moja mpaka kuchanga pesa. Vile vile na WhatsApp ambayo inaitwa Swahili Society ambayo iko nje, na hapa kuna namba ambayo inatumika. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, leo hapa vitu ambavyo tutalonji baadaye ni kwamba tumetengeneza infrastructure mbalimbali za kumfanya kila mtu. Target yetu Mheshimiwa Mwenyekiti ni mpaka mwezi wa 6 tuwe na watu milioni 1 wamesubscribe. Mheshimiwa Mwenyekiti, tulienda mbali zaidi, lakini katibu mkuu akasema subirini kwanza. Tulikuwa tunataka kulaunch crypto inaitwa Chadema Coin ama CDM Coin, lakini katibu mkuu alisema subirini kwanza kwa sababu tuangalie na masuala ya kisheria na kanuni. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kwamba hata hiyo crypto ikiruhusiwa CDM Coin kuilaunch kesho kwa ajili ya kupokea michango kwa watu ambao hawataki kujulikana, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaweza tukailaunch ndani ya masaa 12 kutoka sasa. Infrastructure yake imeshatengenezwa 100%. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu ya muda na baadaye nitarudi kuelezea mambo haya wakati tunaongea kuonyesha infrastructure. Na wasii watu wote nchi nzima, ndugu jamaa na marafiki, tone tone, kidogo kidogo, tunahitaji volume ya watu kuweka mchango kidogo kidogo, na tumeona katika hizi hatua za wiki mbili wiki tatu tumeona pesa inaingia.